Mwaka 2019 Julai 5, Bottle Cap Challenge ilikuwa ni challenge ambayo ilichukua nafasi sana kwenye mitandao ya kijamii na tuliona. Hii ni challenge ambayo mataifa mbalimbali watu wake walikuwa wakiiga na ni kutokana na kuwa na mvuto wa aina yake. Watu wengi walidhani kwamba mwigizaji wa filamu Jason Statham ndo ameanzisha hii challenge baada ya video yake kwenda viral sana ikimuonesha in a slow motion kwenye video akiwa anakifungua kifuniko cha chupa kwa kukipiga teke kwa nyuma. Na mara baada ya hapo video yake kwenda viral, watu mbalimbali wakaanza kumuiga, mastaa mbalimbali kwanza walianza, na baada ya hapo watu wa kawaida wakaanza na ikasambaa ulimwenguni. Ila ambacho unatakiwa kufahamu tu, Jason Statham yeye alivutiwa na bwana anaitwa Farabi. Huyu jamani mkali wa taekwondo kutokea pale nchini Marekani ambaye alijirekodi kipande cha video kikimuonesha akiwa anafungua chupa kwa kuipiga na teke. Na hapo Jason Statham akaiga kwa kufanya hivyo na ikaenda viral. Ilikuwa ni mwaka 2019 na ilichukua muda mrefu sana kwa hiyo challenge kuisha, lakini kwa mwaka huu 2021 kuanzia mwezi Julai mpaka mwezi huu Agosti, challenge ambayo imechukua nafasi sana kwenye mitandao ya kijamii ni hii challenge inaitwa Milk Crate Challenge. Yani watu wanapanga makreti kisha inakuwa katika muundo wa pyramid na wanaanza kushindana, yani unatakiwa kupanda kuanzia chini mpaka kufika kwenye ile peak. Ukiweza mpaka kushuka unakuwa umewin, lakini asilimia kubwa hizi challenge ambazo tumeziona kwenye mitandao ya kijamii hasa kupitia Instagram na TikTok, watu wamekuwa wakishindwa, yani wakifika pale kwenye peak utaona wanaanguka na wanaanguka vibaya sana. Ilianza kwa nchini Marekani na huko Uingereza na sasa hivi imeanza kuchukua nafasi pia kwa hapa Afrika. Watu mbalimbali wamekuwa wakiiga na watu wana have fun, wanafurahi sana licha kwamba ni mchezo hatarishi, na madaktari ulimwenguni wamekuwa wakidiscourage sana hii challenge kwa kusema kwamba watu wanaumia vibaya, hivyo it's better wakaacha huu mchezo. TikTok ndo mahala ambapo huu mchezo ulianzia. Kuna video ya bwana mmoja mwaka 2011, yeye alifanya hii challenge, alipanga makreti 6 na kisha akaa kama anapanda hivi. So mara baada ya TikTok mwaka wa 2021 tu hivi majuzi kuweka kusambaa kwa video hiyo ambayo ilifanyika mwaka 2011, so watu wakavutiwa nayo na imekuwa ni challenge ambayo imechukua nafasi sana hasa kwa nchini Marekani na sasa hivi inasambaa ulimwenguni kote. Kupitia mtandao wa TikTok naweza kusema hii ndio sehemu ambayo hii challenge imechukua nafasi sana, licha kwamba Instagram pia ni sehemu ambayo kuna videos ambazo zimekuwa zikisambaa, but upande wa TikTok naweza kusema ndo mahala pake. Watu mbalimbali wamekuwa kitrend kupitia hii challenge upande wa mtandao huu, na sasa kutokana na madaktari ulimwenguni ku discourage, yani kupiga marufuku kusema kwamba ni mchezo hatarishi, TikTok wameamua pia kutoa statement ya kwamba wamekataza hiyo content kuirusha na kuipromote kupitia kwenye mtandao huo, wakisema kwamba ni mchezo hatarishi, na hivyo wameamua pia kuziondoa video zote ambazo watu walijirekodi wakiwa wanaofanya mchezo huo. TikTok wamesema kwamba hii inaenda kinyume na community guidelines, na hivyo wana discourage content hiyo na kuwa hawataendelea tena kuipromote ama kuirusha kupitia kwenye mtandao wao. So Milk Crate Challenge haitaendelea tena kuiona upande wa TikTok, maybe itaendelea kurushwa upande wa Instagram, na kutokana na shinikizo la madaktari ulimwenguni, huenda mchezo huu kaja kupigwa marufuku, kwani umekuwa na matokeo ambayo ni hasi kwa watu kuumia vibaya sana. Asilimia kubwa videos ambazo zimekuwa zikisambaa kwenye mitandao ya kijamii utaona watu hawin, yani hawashindi kuweza kufika on peak mpaka kushuka chini. Wakifika tu ama wakikaribia on peak utaona wanaanguka vibaya sana na kuumia. So hiki ndicho ambacho kimewapelekea wamiliki wa mtandao huu wa TikTok kuban. Wewe una lipi la kusema juu ya hiki ambacho wameamua kukifanya hawa jamaa? Shusha comment yako kibepari na kila kitu kiwe safi, utadhani sufu ya Mwanza is me and mine. Jen Man. Hii hapa ni SNS.